Kwa hiyo nimeshamwelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, kati ya mambo ambayo sitaki kusikia kuna upungufu au uhaba, kwanza chanjo za watoto. Chanjo za watoto huwezi kuzipata popote. Huwezi kwenda kwenye duka la dawa binafsi ukanunua chanjo za watoto. Kwa hiyo nimemtaka Katibu Mkuu ahakikishe chanjo za watoto zinapatikana muda wote. Bidhaa ya pili ambayo nataka kuiona inapatikana muda wote, na nimemwambia Katibu Mkuu wangu sitaki kusikia, ni suala la upatikanaji wa damu salama. Kwa sababu damu salama nayo huwezi kuipata sehemu nyingine. Mgonjwa hawezi kwenda dukani akaenda kununua damu salama. Benki ya damu iko moja na iko ya serikali. Kwa hili ni suala ambalo tunataka kuhakikisha halitatokea tena. Na ndio maana nimeelekeza sitaki kusikia tena eti hakuna mifuko ya kukusanyia damu. Iwe mifuko ipo lakini hakuna wakusanyaji, hakuna watu wa kutoa damu. Hapo ndio tunaweza tukasema Wizara ya Afya lakini tutimize wajibu wetu kama Wizara ya Afya kuhakikisha mifuko na vifaa vya kukusanyia damu vipo. Alafu sasa turudishe mzigo kwa jamii, lawama kwa jamii, kwamba jamii sasa tokeni, nendeni mkachangie damu kwa sababu damu hakuna. Kwa hili niwatake tena waganga wakuu wa mikoa kulisimamia kikamilifu. Wajibu sasa wa halmashauri utakuwa ni kuhakikisha watu wanakwenda kuchangia damu. Na niwaombe sana viongozi wa serikali ngazi zote, mikoa na wilaya, kuweka ajenda hii, kuhamasisha wananchi kuchangia damu, kuona kwamba ni ajenda muhimu na ajenda ya kudumu. Kama nilivyosema, damu haipatikani sehemu nyingine, inapatikana serikalini. Tutaendelea kuhamasisha watu wachangie damu kwa hiari, lakini pia tutaendelea na utaratibu wa kuwataka ndugu wa mgonjwa pale ambapo wana mgonjwa wanatakiwa damu, basi na wao kuchangia damu. Kwa hiyo tunaita family blood donation. Tutaendelea nao huo utaratibu. Ingawa WHO anasema iwe hiari, lakini kama watu hawaendi kuchangia damu mnafanyaje? Kwa hiyo itabidi tu tuwaombe ndugu, hawatauziwa, lakini pia iwe ni sehemu ya wajibu wao wa kuokoa maisha ya ndugu wao. Na mimi ninachojua Watanzania wanaona fahari, wana mgonjwa wameenda kumchangia damu. Nimetoa damu, nimekuchangia, ni jambo zuri.